Tunarudisha mtunzo, beseni haijakamilika. Ukijua kula ujue na kunya huko. Hamna TV shughuli.
Tunafanyaje mama shughuli?
Nenda kumbandika na 20,000. Nenda kumbandika na hela. Mtoto tumboni naleta beseni na watu mashahidi wapo.
Ulitumia gharama gani?
Nilitumia gharama gani? Ukitaka gharama nisikize nikwambie ni kitu. Huyu mbabaifu kwa sababu gani? Pale alivyoondoka mimi aliniambiaje analeta beseni na analeta na 200,000. Sio, unanielewa?
Sijaongea na wewe bei ya kuleta hela yoyote.
Nisikilizeni.
Mimi sikuongea na wewe naleta bei gani?
Nisikilizeni. Umeniambia unaleta beseni na 200,000.
Sijaongea na wewe hela ninayoleta.
Sasa mimi beseni, nisikize nikwambie kitu. Umepiga simu niko na ndugu zangu. Sijui unanielewa, mimi napigaga simu na ikaga mambo kwa ushahidi.
Weka ushahidi. Haya, weka ushahidi.
Mafarisi uko wapi?
Weka ushahidi. Iongee hiyo 200,000 nimeitamka saa ngapi?
Mama Farisi yuko wapi?
Weka. Weka hiyo 200,000, ushahidi wa 200,000 nilitamka saa ngapi?
Umemwona huyu? We ulipiga simu na ukabadilisha tarehe, ulisema tarehe 26 kwa piga ukabadilisha tarehe ukasema tarehe 18.
Hiyo niliyokuambia nakuletea 200,000.
Nikakwambiaje? Ngoja nisikize nikwambie kitu, ukabadilisha maneno ukasema mimi nakuja na watu zangu nakuja na kuondoka. Nikakwambiaje? Ina maana mimi niloleta mzigo na kula chakula chako mimi mlo? Sikukujibu hivyo.
Ulisema ndio.
Ehe, sasa kitu gani chengine? Nikakwambia leo asubuhi umepiga, nisikize, ushahidi wapo.
Mimi nataka ushahidi ya hiyo 200,000. Mama Fei, mimi niliongea nakuletea namletea 200,000.
Kwanza beseni ilivyoanza niliambiwa Makichuya analetea beseni laki hizi.
Nyamazeni, nyamazeni. Mimi nilikubaliana na wewe hizo hela.
Unanielewa? Hebu nisikilize basi.
Ndiyo, na kwanza tukuongea.
Anza beseni laki hizi 300,000.
Ongea. Tatu.
Umenielewa? Na bibi akasema 300,000 akileta nitakupa, nataka nikanunue nini?
Mtanunua
Kabati.
kabati langu. Pia napokea tu nampa huyu.
Kaingia mvurugano. Akasemaje? Makichuya tena nikupigia simu usilete beseni. Beseni lipo, kasema beseni nishafanyaje?
Beseni ninalo, ukasema nimeshanunua.
Nishanunua. Umeona, ukamwambia unahitaji, ukamwambiaje? Nitaleta beseni na vitu, nitaleta na
Na vitu viwili mbili.
Nilitamka hivyo mapema.
Ndio ulitamka. Nisikize niwaambieni kitu.
Hatukuwa peke yetu, wengine wako nyuma.
Nisikize nikwambieni kitu.
Wewe ulinipigia simu.
Navunja mzizi wa fitina.
Amina.
Nachotaka mimi, kwani beseni niko na yangu. Alotoa gharama ni mume wangu Makichuya.
Unasikia? Ulinipigia simu uliniambiaje?
Nataka gharama ya fidia yangu. Beseni nimerudisha.
Nisikilize.
Jamani, mambo kwa ushahidi, nafungua beseni muone.
Nisikilize, fungua.
Kwa sababu wapo hapo ambao walikuja niloleta beseni mliona.
Ulinipigia.
Tulieni.
Nyamazeni.
Mnaona?
Geuza
Ya kwanza hii ya mwanangu mwenyewe. Shika. Hiyo ya mwanangu naomba usichanganye. Mnaona?
Mtumba huyo. Mtumba.
Mnaona?
Mtumba.
Shikeni. Mnaona? Mnaona?
Najma. Najma.
Mnaona?
Najma, naombeni mnitie Manabi ndo nilivuka naye.
Mnaona?
Hamna kitu topolo huo.
Mnaona?
Manabi ndo nilivuka naye, niambie nimenunua nguo bei gani? Manabi naomba uje waambie. Hamna nguo ya bukubuku wala ya jelo wala ya 2000. Kofia hiyo.
Tusimalize tisa yote tisa, narudisha tu mzigo. Mnasemaje? Narudisha mzigo utapokaa. Mimi sikupigii mahesabu, ila wapo marafiki zangu ambao nilovuka naye atakupigia mahesabu Makichuya. Nimemaliza, tuacheni pesa yao tuondokeni.
Hamna shida, nashukuru. Mwanangu
Mwache endelee, mwambie ongeze ongeze bidii, maana huku si unajua mimi niko kwa kasi ya hatari.
Mwambie aongeze bidii, lakini pia asisahau kuchukua status zangu za WhatsApp ninazoposti kila siku, hata leo FB kote azichukue, aniposti pia na hali yangu, alafu na yeye ajiposti hali yake niione kwa ujumla ikoje. Sijui unanielewa. Sina muda sasa hivi mimi wa kubishana na wajinga wajinga wapumbavu. Yaani siwezi kubishana na mtu ambaye kwanza akienda kwenye shughuli hajui anavaa nini, akienda kwenye shughuli haeleweki ni kitu gani ambacho amekivaa.
Unamwambia anamdai huyu perfume 20,000 ndo huyu huyo kamposti huyu mwizi amletee hela yake ya perfume.
Yani sio nakwambia hizi voice kwamba ndo uchukue, chukua, sio kwamba nakuzuia, chukua, peleka kaposti kwenye magrupu yote. Sina hata ninachokiogopa, yani niko 10 over 10. Amanda unani dada yangu, yani napenda hatari.
Iache sikike.
Kwa hiyo nenda akaposti, afu mwambie huyo mtu aendelee, aview status zangu, akomenti, aposti TikTok, Instagram.
Ya kwa
Vizuri ndio anauza perfume, anakujaga kucheza ngoma zao za Kipemba, namjua vizuri, anaitwa Mwanahuruma, alikuwa anajiuza hapo Magomeni Garden, anajiuza barabarani usiku, na mpaka sasa hivi sijui ndo kaacha anauza hizo perfume, ndo kaja huku katukopesha kilazima. Tulikuwa mimi kina Mamiedo tumekopa perfume za 15,000, ndo hizo mnazonisikia, ambao kama unanisikia kipenzi, nakuja kwenye shughuli inanukia, ila nilimpa 7,000 ikawa bado 5,000 katika 12,000 ya hiyo perfume. Upo naona ndo ameposti huko, kwa mimi sina shida naye huyo mara mbovu ambaye kwa anajiuza Magomeni. Yaani mimi hizo level zake nishazipita huko zamani, nadhani hata unajua nilikuwa chokora miaka hiyo. Yaani huko nyuma, miaka hiyo ya nyuma iliyopita, sio sasa hivi my dear. Yaani niko 10 over 10. Hanimiliki, anikanyagi hata kipande cha sumlimia yake. Anonidai ni 5,000 katika 12,000 nilimpa 7,000 na anaijua hadi ninapokaa, nataka polisi aje nao, na niko 10 over 10, aendelee kuniposti tu, anipe viewers, anipeleke mjini Vailo. Napenda hatari. Alafu sio hili tu shoga yangu, nadhani umpelekee tena hizo voice kwa azisikilize vizuri. Anaitwa Mwanahuruma, mimi ananijua naitwa Mu, mtoto wa Edo. Alinikopesha perfume 12,000, nikampa 7,000, bado 5,000 ndio hiyo ameiposti huko. Alafu mwambie maaya, mimi nilikuwa sijiuzi kama yeye, wala sitombi mimi mabarabarani kama yeye gadeni pale. Mimi natombwa kwenye hoteli, afuatilie status zangu TikTok kote, kila kona huko, nadhani na posti ananiona malaya mbovu huyo. Shida zangu 5,000 sio kwamba nimeshindwa kumpa au mimi ni tapeli. Yaani mimi 5,000 ninayo, nadhani Momo unaniona, naenda kwenye shughuli. Mara mwisho shughuli mimi nawe kuonana ilikuwa ni kwa Sam na nimepeleka keki. So shida zangu nimevaa, nimependeza vizuri tu. Sio kwamba huyo mbwa hela yake nitangia mwezi sijui wangapi wa saba. Sio kwamba nashindwa kumpa, ila huyo maaya na mdomo afu jeuri. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe kama kuna wasenge wenzie kama yeye wamevuruga zaidi yake. Kwa simpi hela, atangaze ya posti, mimi sijali, nakula kwa wakati na nana sehemu nzuri, natombwa na mboo safi na kojolewa mikojo misafi. Sijui umenielewa hivyo, yani nimemaliza. Kama yeye chizi anajua ninapokaa aje achukue pesa yake ambayo anajua ananidai. Na hao mabwana wanaosema nimewatapeli aje aseme mabwana gani niliwatapeli, kuma la mama yake. Huyo malaya mimi nimeanza kujuana naye kipindi tulivyokuwa kipindi hicho zamani muhiyo ya Moshi ya The Heroes, kipindi hicho sijui ilikuwa ukumbi ni wapi tena kule, kipindi hicho watu tunavuruga, tumevuruga nakwambia, tumeshashamaa wasenge hatari. Kipindi hicho The Heroes huko tunazuru malaya, mimi nilikuwa tunajiuzaga Magomeni kipindi hicho. Nikatae kwa nini? Nilikuwa namkutaga huyu anavaa mawigi kama mwanamke, nakwambia kama jini, amekonda amenyoka hatari. Malaya mmoja tu alikuwa anajiuza hapo Magomeni. Ukienda mpaka leo Travertine pale unamkuta usiku, nikipita na mabodaboda mimi namuonaga pale anajiuza, anavaa kikike. Kwa hiyo mimi anishughulishi, kaacha umalaya na juzi juzi ndo anauza hizo perfume za mkopo, katuletea tumekopa hizo perfume. Kwa kusema ananijua mimi, huyu anijui mimi, huyo nimemjulia road anavyojiuza. Ananijua mimi wewe Momo, sasa nikwambie, Edo ndo anayenijua mimi. Edo nasema hapa na ukaposti watu wasikie. Edo ndo anayenijua mimi, Duli Katoto ndo anayenijua mimi, sawa eh? Jackie Supo G ndo anayenijua mimi, sijui unanielewa. Jackie Dona ndo anayenijua mimi, Jack Light ndo anayenijua mimi. Tena mwambie akome, asinizoee, asinizoee kabisa. Yani huyo anijui mimi, wanonijua ni hao. Yani huyo anijui, huyo ni malaya nilikutana naye. Yani huyo ni malaya kama mara nyingine anavyokuja, tunavyokutana kwenye pati, na sijai kukutana na pati yake yoyote huyo, sijai kukutana naye pati yoyote huyu malaya.
Hujamchokoza mie. Mimi nimeuliza. Mtu umekuwa mwizi wa perfume siku hizi.
Zaidi tunaonana tu tumekaa na ndugu zetu hivyo, kaja mara hivyo ameenda kucheza ngoma zao za Kipemba. Malaya tu mmoja alikuwa anajiuza zamani, Rodi Magomeni, Travertine kote kule, sasa hivi kaacha, ndo anakopesha perfume, kanikopesha perfume ya 12,000, nimempa 7,000, ametumiwa na Mamiedo katika hela yangu, sijui unanielewa, imebakia 5,000 ndio anaonidai huyu malaya mbovu.